Mbili huko Mombasa zina hofu kuhusu usalama wa watoto wao wawili waliotoweka. Vijana hao ni msichana Sylvia Said na Mohamed Abubakar wanaodaiwa kukamatwa na maofisa wa polisi. Viongozi kutoka kaunti ya Mombasa pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kutetea haki wameghadhabishwa na ongezeko la visa vya vijana kupotea ovyo ovyo. Francis Mtalaki anaungana nasi kutupa maelezo zaidi kuhusu kutoweka kwa vijana hao wawili.
Ni lalama ambazo zinatoka kutoka kwa pande tofauti, hususan kwa familia wakisema kwamba matukio haya yameongezeka na sasa wanataka serikali kuweza kujitokeza na kueleza wako wapi wapendwa wao, pamoja na viongozi wakisema kwamba wapo tayari kuweza kuwasalimisha wale ambao labda wanahisi kuhusika na masuala ya ugaidi au uhalifu. Tuweze kupata semi za viongozi pamoja na familia mbili ambazo zimepoteza wapendwa wao na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu.
Leo hii, leo Muhammad, namba ya gari ambayo ilimchukua Muhammad kwa ushahidi wa wale maaskari ambao kwa area zile walitoa ushahidi ya kuwa Muhammad ilichukuliwa na gari aina fulani ikampiga na mabunduki ikamchukua Muhammad akaenda naye. Leo namba ambayo inajulikana ni KCM 694N maeneo ya Sign Up. Muhammad ametoka kuswali msikitini na akachukuliwa. Hiyo serikali mpaka sasa hakuweza kusema KCM 694N nani.
Na hivi venye tuongea sasa anatakana awe iko shuleni sasa, lakini hatujapata information yoyote kumuhusu mpaka muda huu. Tumeripoti lakini hatujapata information yoyote. Tumepost some pictures social medias kumuhusu, lakini hatujapata lolote kuhusiana na hilo.
Kwa hivyo kwa sasa twajua sisi kwamba waliomchukua Mohamed Abubakar ni polisi. Ni polisi, kama ni polisi wa kitengo cha ugaidi, kama ni polisi gani, lakini sisi tunajua ni polisi, na polisi wote wanalipwa na serikali. Kwa hivyo tunaiambia serikali kwamba kama wamehalalisha detention without trial, yani mtu kushikiliwa na kuzuiliwa asipate kupelekwa mahakamani, watuambie wazi kwamba wamehalalisha na wamehalalisha kupitia kwa sheria gani.
Kama kuna tatizo, you feel that there's a problem, why mtu asiitwe aongeleshwe? If you feel that someone is true, because haijawahi kutokea ya kwa mtu ambaye kweli ni gaidi ukamwona Fakia anaenda kumtetea, ama mtu kweli ni gaidi ukaona Haki Afrika wanaenda kumtetea, ama ukaniona mimi naenda kutetea mtu ambaye kwamba ni kweli ni gaidi. But if you don't have any proof, munachukua watu tu, you're creating so much anxiety. As it is, hali yetu sasa hivi imedhoofika.
Katiba, mtu akishikwa imesema apelekwe kotini, hata kama uawa au wawe, lakini yule baba au mama atajua kwamba mtoto wangu ameuawa, mtoto wangu amefungwa. Lakini namna hii inamfanya mtu awe mgonjwa, apate presha hana presha, apate sukari hana sukari, kwa sababu afikiria kila namna, yuko wapi mtoto wangu, umefanywa vipi mtoto wangu. Lakini kama nilivyozungumza, tusaidiane kwamba ikiwa kuna jambo ambayo kwamba ni baya limefanyika, viongozi wetu wa siasa wamesema kwamba wako tayari kusaidiana na serikali, tumlete yule mtoto.
Wanachukuliwa, wengi wao hawarudishwi, wengi wao wanapotea na hawaonekani tena kabisa. And this message, I think, should go to the government, particularly the CS and the Inspector General, wakiwemo na bwana DCI. We cannot continue this way any longer. You can't have communities living in fear. It is not right. The coastal communities are not second-class citizens. We have rights like every other Kenyan in this country.
Naam, kulingana na takwimu ambazo zimeweza kukusanywa kufikia sasa ni kwamba watu 39 wamepoteza kuanzia Januari hadi sasa, na 7 pekee ndio wameweza kurudi manyumbani, na sasa wanauliza wakisema kwamba wanahitaji majibu kutoka kwa serikali, lakini ni swala ambalo tutaendelea kulifuatilia kwa kina katika taarifa zetu za baadaye. Swale.